Ndugu yangu Mkenya, nilisema na bado narudia ya kwamba kupenda pesa zaidi kuna madhara. Hebu fikiria Kenya hatuna usalama. Hatuna usalama kabisa. Hatuna usalama, hatuna usalama kabisa hadi sasa hivi. Kuna zaidi ya chief matano ambao wametekwa nyara. Hajulikani wako maeneo gani, kama wako Kenya ama wako maeneo ya Somalia. Na ni jambo la fedheha, jambo ya aibu wakati tunachukua vijana na maskari wetu zaidi ya 900 tunapeleka jijini kwa sababu fedha ambayo imetolewa na international European country. So mimi nataka kusema hivi, mimi nilishabikia sana Donald Trump kuchaguliwa rais wa Marekani kwa sababu nilijua ya kwamba ile ujinga ambayo inazidi kufanyika hapa Kenya itatamatisha. Na tunashukuru sana ya kwamba taarifa ambayo ya nyinyi mwenyewe mmezuria kwamba Donald Trump ameondoa ufadhili ya kulipa wale wana askari wetu ambao wako jijini Haiti, kwa sababu hakuna jinsi utafadhili usalama ya maeneo ya hinji fulani tofauti na kuna chochote mnaipata. So lazima tuweke mambo bayana, lazima turudishe hawa maskari zetu 900 hapa Kenya, waweke ulinzi ya wananchi, walinde raia ambao ni wa taifa lao ya Kenya, na tuache kutumika vibaya kama remote control. Sometimes mimi napenda Moi, Kibaki, Uhuru Kenyatta. Napenda hawa viongozi. Na kwamba hakuna siku utasikia kwamba ati Moi alitoa maskari ama kuna siku bwana Museveni alijaribu. Kuna siku moja Museveni alijaribu tu kule Lake Victoria. Museveni aliona tamtamakuni. Museveni aliona tamtamakuni. Moi alimwambia sasa wacha tulete maskari walinde bahari. Moi alipeleka wanajeshi, alitandikwa wanajeshi wa Uganda kweli kweli. So sometimes tunafaa kukubalia sisi wote ya kwamba we made mistake, a very big mistake kuchagua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, Mheshimiwa Dr. William Ruto, kwa sababu hakuna jinsi utachukua maskari wetu utupe jijini Haiti na Kenya yaka ino salama. Na hapo ndio ndipo angalia Mheshimiwa Rais anatafuta suluhisho ya Sudan, angalia Mheshimiwa Rais anatafuta suluhisho ya DRC Congo, wakati Kenya yetu watoto wetu inatekwa nyara, wananyongwa, wanauliwa. So Rais must be responsible kuleta usalama kwanza taifa lake, kisha aende kutusaidia jirani. Hakuna jinsi utaenda kusaidia jirani yako wakati kwako inachomeka. Kwanza sima moto ambayo inawaka kwako kwanza ndio uende usaidie jirani yako. Uweze kuwa baba ambaye unapenda kusaidia jirani, lakini kwako nyumbani inateketea. So hiyo ndio siasa Mheshimiwa Rais wetu anafanya. Anataka kusaidia jirani sana, lakini kwake nyumbani inateketea. Ndivyo nasema kwa Mheshimiwa Rais anafaa kulinda raia wake, wale ambao anamlipia ushuru, wale ambao anafanya taifa lake inasonga mbele, na wale ambao anamlipa mshahara, kisha aende asaidie DRC. Uwezi enda ulete DRC usalama jijini Kongo wakati Kenya yetu machifu wametekwa nyara. Kama chief anaweza tekwa nyara, je, common mwananchi maisha yake iko wapi? Chief anaweza tekwa nyara, je, wewe common mwananchi maisha yako iko wapi? So we must to change, tuache kupenda fedha. Mimi napenda Trump, napenda Trump zaidi kwa sababu I believe au maskari 900 walipelekwa Haiti watarudishwa, kwa sababu hawatafanya kazi miezi 3 bila mshahara, haiwezekani. So watarejeshwa hapa ili wakuje kulinda usalama. So mimi nataka kushauri Mheshimiwa Rais wetu, mimi ni mdogo, mimi ni Mkenya, mliposhuru Mheshimiwa Rais, kabla uende kuleta usalama DRC, Mheshimiwa Rais, tafutia sisi usalama wale wanawake ambao wameuliwa zaidi ya mia moja, na tuangalie tatizo letu liko wapi kama taifa la Kenya kwanza. Hatuwezi enda kuletea jirani usalama wakati sisi wenyewe kwetu kinaribika, kwetu kinachomeka. So I want to urge the government, Kenya Kwanza government, ya kwamba muache kukimbilia jirani, tusuluhishe tatizo letu hapa Kenya kwanza. Tukisha tusuluhisha tatizo la Mkenya, Mkenya kuwe sakiwa, Mkenya kuwe anatembea bila hofu, Mkenya atembee bila uoga yoyote, kisha rais aende alete usalama kule DRC Congo ama kule Haiti. Hatuwezi jipendekeza kwa jirani na kwetu watu wanalia. Hatuwezi baba. Hiyo sio uongozi. Uhuru Kenyatta alikuwa anahakikisha usalama ya kindani ya taifa la Kenya kwanza kabla aende maeneo ya nje.
Na hakuna siku Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aliondoa wanajeshi akapeleka nchi fulani waende walete usalama. Hakuna. Sudan alikuwa hapa wakati vita Uhuru akiwepo, hakuwahi peleka wanajeshi. Pamoja na DRC Congo ilikuwa na vita, Uhuru alikuwa na mpatanishi wao, hakutuma wanajeshi wetu wakati alikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Why William Ruto? Angalia hii maili zote from Nairobi Kenya to Haiti, South America. Angalia ni nini tunapata. Kwa sababu gani? Pesa ambayo tumepewa, ametumeidiwa ya kwamba tutawapea ndege. Bana, hizo ni vitu ambayo haiwezekani. Ndege ambayo muda zao wakati wao imeisha ndiyo imeletwa Kenya. Usalama wa hizo ndege si dhabiti. Bana, mimi napenda Donald Trump. We must to change. Lazima tujitegemee kama Afrika, lazima tujitegemee kama Kenya, tujilinde kwanza kama taifa la Kenya, ndiposa rais aende leta mambo ya usalama jijini DRC Congo. Rais aache kukua na mambo ya upesi ya kwamba mimi Mheshimiwa Dr. William Ruto, shughulikia sisi kama Wakenya, Mheshimiwa Rais wetu. Tukipata usalama ya kutosha ya kudumu, Mheshimiwa Rais wetu, sasa tunaweza kukubali uende ulete usalama DRC. Kwa sababu mimi rais, angalia ulituahidi. Unajua haya yote ambayo tunazungumzia ni yale Mheshimiwa Rais mwenyewe alisema. Rais alisema hakuna mtu atauliwa akiwa rais. Hakuna mtu atatekwa nyara akiwa rais. Hakuna mtu atanyongwa akiwa rais. Na hakuna mtu atapotea akiwa rais. Na hakuna mtu wote atabomolewa akiwa rais. Lakini yale yote mheshimiwa alizungumza yote imefanyika kinyume na matakwa ya wananchi ama kinyume na matarajio ya wananchi. So Mheshimiwa Rais lazima akae chini kama kiongozi, mfalme wa Kenya, baba ya Kenya, aone ya kwamba ni wapi nimekosea watoto wangu. So wewe kama rais wetu, Mheshimiwa Rais, umetukosea kwa sababu ulituahidi mazuri, mambo mapya, mambo ambayo masikio ikisikia roho inapiga polepole akijua kwamba hapa niko mahali tulivu. So yale Mheshimiwa Rais alituahidi, rais mwenyewe ameshindwa kutekeleza. Rais alitoa, kama kuna kitu ambayo wengi waliamini naye Ruto, ya kwamba hakuna Mkenya wowote atakayebomolewa nyumba bila kuambiwa kwamba anaenda wapi. Na kama kuna zile vitu ambayo ilichangia sana mambo ya kurudisha ushuru chini, na kama kuna vile zaidi ya kwamba kuna Mkenya wote atauliwa chini ya uongozi wake, hadi tukaona ya kwamba rais amekuja akajitokeza akasema hawa ndio maaskari walikuwa wanatumia kuua Wakenya katika kwenye container, hadi Wakenya wakashangilia wakasema basi kumbe tumepata uhuru. So imekuwaje tena Wakenya wengi bado wanapotea, Wakenya wengine hawajulikani wako wapi, watoto wao, madada zao, wamama zao, wababa zao. So mimi naomba tu Mheshimiwa Rais William Ruto, kabla uende DRC kuleta usalama, tunakuomba tupe usalama ndani ya taifa letu ya Kenya, ndio uende kule DRC Congo kuleta usalama. Langu jina ni Mjukuu. Kama ni mara yako ya kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, like video, search pale kwa YouTube Mjukuu wa Bunduki. Asante na Mungu awabariki.